Sasa wewe juu una feel uko entitled, umesikiza ngoma za kina nani, akina Vybz Kartel huko, una feel production quality yao ni hatari nini na nini, unanibebea ngoma unanirudishia na 1 million corrections. Bro, hii project tulishamaliza the moment ulinisort. Mimi nilishakupea. Sasa tena ukirudi kunikwamilia hapa unataka nifanye corrections.
Let me ask you. Do you know why? One, your best is not my best. Ladies and gentlemen, give it up for bo, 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 Super.
Baddest producer in the world.
Shida ni hapo kwa Soprano.
Bro, hiyo niko na base.
Sema baddest producer.
Baddest producer in the world. Kama Supe ama nani? Ama Daliman.
Kwa wale maproducer wa Kenya. I think wewe ndio producer mnono.
Bro, umeona Mavo? Uliona Mavo lini last?
Umesema wewe na Mavo mnakufa na yeye.
Uliona Mavo lini? Mtu mwenye hizi naona hapa ni Motif.
Wewe hizi naona.
Jua anapiga Abanton. Bro, kuja hii side nyingine tukuchanue. Abanton wanakupea stress huko kusample beats.
Umesema hapo ndio mali anaangua mtihani.
Hapo tu sasa ni anaanguka mtihani.
Motif tena nasema kuja class.
Come nikufunze. Abanton, stop copying. Kuja kuja, we are natural. Inatoka huko.
Inatoka huko. Juogi.
Masaituni.
Sasa kwanza now that poa sana.
Oh, ni aje? Uko fiti?
Uko chonjo?
Naona umenizoea sana mpaka utaki kunisalimia mbele ya set.
Bro, umeona?
Ah. Look, see who is talking.
Hizi ni pesa za wasanii mmekula.
See who is talking.
Hizi ni pesa za wasanii.
Alikula za ma DJ, akakula za wagenge. Kwanza watu wasanii wa genge wanakulia sana. Wamekukaa tofu wangapi so far?
Cha nikwambie. The fun fact that people don't know. Mimi nilikuja Gengetone nikiwa na kitu.
Ah?
Mimi nilikaa industry nikiwa na kitu juu nilikuwa natafuta kidogo. Sikuwa mbaya sana.
Huko unateseka.
What people don't know. Huyo alikuwa my first producer at Super Entertainment. The first producer nilikuwa naye.
Na mimi ndo nililea superstar.
Alikuwa anatembea kwa studio na kifua wazi. Jamaa ana own studio kushinda mwenye studio.
Sasa shida ni moja, studio iko kwa bed sita. Wasanii wa genge tu vile mnajua wanajazanga studio kwa kama so, na mimi niko hapo healthy man, joto inaniua, fan ni moja, dirisha ni moja. What do you expect? Mr.
Unatembea kifua wazi.
CEO. Lakini bado nilikuwa natoa hits.
Yeah, you did good, you did good.
We did
Sasa wewe kama producer, swali yangu ya kwanza. Mbona producers wanapenda kukwamilia ngoma za wasanii?
Kukwamilia.
Yes, one, msanii amekulipa, you don't deliver. Or two, you don't deliver. Why?
Swali tu ni hapo, you don't deliver.
You don't deliver. Hiyo ni shida ya producers karibu wote.
Mimi niko na hizo kesi kweli?
I'm sure tukichokora hatutakosa.
Wewe mwenye una watch hii na wewe ni msanii, nimekufanyia kazi, uko sure? Comment hapo chini ama tume ujumbe ya TV na kuanga na kucomment.
Iko nayo.
Mcomment hapo chini mseme. First of all, music ni biashara kama hizo tu zingine. And then something nilikam kurealize ni as a music producer we always have one problem as we start. And hii ni kitu nilikam kunotice late, attracting the wrong clientele. The moment umeattract akina, I don't want to mention names, but projects za 5K, sijui 3K, sijui nini. First of all, hautawahi dosika. You'll never get money. At that, yani itakubidi umefanya projects kama so that at least to own an iPhone ama own whatever. Maybe some good gadget ama hata uishi life kama ya Jones. Unaona, because hizo projects man ni kidogo. And then pia hao ndio wasanii wenye wanasumbua. So nimekufanyia ngoma, nimedeliver mara ya kwanza as agreed, umenipiga thao zangu 5. God forbid, aki sikuli 5,000 ya msanii. 5,000 hiyo ni nikianza. And then nimekupea. Sasa wewe juu una feel uko entitled, umesikiza ngoma za kina nani, akina Vybz Kartel huko, una feel production quality yao ni hatari nini na nini, unanibebea ngoma unanirudishia na 1 million corrections. Bro, hii project tulishamaliza the moment ulinisort. Mimi nilishakupea. Sasa tena ukirudi kunikwamilia hapa unataka nifanye corrections.
Let me ask you. Do you know why? One, your best is not my best. So ukimaliza ngoma ufeel umeshamaliza kazi, mimi nikwambie hapo hujamaliza. How many corrections do you agree client kufanya?
Once.
Once.
Once, because mimi nikikutumia job na kwanga nimeikalia na niko sure hapa. Kama kuna correction, yani hiyo tu ni wewe unatafuta.
So reason as to why tunakwamilianga projects, it's because you are expecting a lot of corrections on a project that we had already done and delivered it before. Kitu wasanii wasemangi ni alinipea lakini nilimpea nifanyie correction, hiyo ya correction ndio hajarudisha.
Okay. Another thing, kumekuwa na issues za producers ana ukishapata hit ya kwanza, hit ya pili, hit ya tatu, now you feel like huyu msanii siwezi mrekodi, hii ligi nimeondokea.
Si eti huyu msanii siwezi mrecord. Fame ama hit ni kama do, haikutoshi. You understand? And always once you are famous ama you have a hit song, you tend to be attracting maybe bigger artists because that is where you're aiming. Tuseme sahii nimeapproachiwa na mtu kama Nyash, alafu nimeapproachiwa na mtu kama Poze. Unajua mimi sitaendea Poze.
Kwa nini?
Poze, for me Poze is just some like a ladder taking me to where Nyashinski is. Poze is delivering my work to Nyashinski to make Nyashinski feel this guy is good. You understand? So sitakuwa interested kuwork na Poze more. Si ati nitamcut off ama nitakataa kuwork naye, but I will not be too available. Reason, Nyashinski is giving me more money and also giving me a split sheet.
Okay, let me ask you, who is a big artist according to you?
I'm more generating income artist.
So to you are in the music business.
Yes.
So mtu kama ana pesa, do not knock my door.
Kama una do na hauna numbers, we deal with two things. Numbers na do. Sawa, unaweza kosa hiyo do na uko na numbers, hapo tunaweza negotiate. Mtu kama Nyash, mtu kama BN, unaona? Yani sahii anafanya poa.
You might consider.
Yeah, I might consider free project but papers. Na si moja, nitakwambia tunafanya ngoma tatu. Na hizi ngoma tatu I will own one. Hizo zingine nita own 20-20% as a normal music producer, but hii ingine nita own moja. Sasa wewe kama unaona deal yangu ina make sense na unataka sound yangu itakuingiza mjini more, come.
Kuna projects zenye zilisurprise watu wengi. Mimi mmoja wao. Projects kama Anas Toto. Watu wengi hawakujua ulikuwa behind the production. Is it that haupatiwi credit ama ulikuwa mtu mkono?
Umewatch vizuri?
Yeah, nimewatch Anas Toto from mwanzo mahali iko sahi.
Have you watched the credits? Achana hata na the movie itself, the credits.
Hapo ndo sijaiangalia.
Sasa
Jina yako inapanda hapo juu. But why don't you own it?
jina yangu iko, the name is there.
Like unajua sasa zile kitu imeblow, that is the time you go up with it.
Someone said knowledge is power. And kama tu sahi mtu anataka kukusign kama DJ, mtu wa nje, tuseme DJ Khaled anataka kukusign. Bro, trust you me, 90% of contract utapewa, hautasoma everything, right?
Yeah.
You'll just go, bana kaende kaende. Umetrend Kenya pale VDJ Jones amekuwa signed na DJ Khaled because unajua ile do iko pale. So it is the same way. Mtu kama anataka kuwork na mtu kama ameanza kuwork na watu kama kina Butita, zile ni big names and you know wako kwa screens 24/7. Alafu pia unajua recommendations nini na nini atakutumia wase kadhaa. Unaangalia, ni tunafanya, boom, let's do it. Let me tell you, we have done a lot of things with Butita. By the time Anas Toto inakuja kujulikana ni mimi niliproduce hiyo soundtrack. Tulifanya show inaitwa Patwa, tulifanya hata Mamito, a lot of things mob sana. Unaona? Na sikuwa na ile interest ya nataka credit, nataka nini, because I was trying to build number one my relation, my mind according to me. I was trying to build my relationship with them, rather with Butita, and also I was trying to build hiyo rapport. Ka deal fulani kanatokea paka 100K direct.
So let me ask you, for Anas Toto mfano, was it business ama ulipatiwa platform?
Hapana, ilikuwa biashara because hata sisi hatukujua ita blow. Wakati season 1 ili blow, that is when he called me himself akaniambia, bro, tumefanya poa na hii ndio pay yako.
How many millions did you receive? For other producers when you are on the way coming, ndio siku nyingine wakikuwa wakitisha soundtrack, they'll know what to ask for.
At least Sasa we had agreed on payment, sitasema amount.
How much did Butita pay you? Bro, how much did Butita pay you?
Alinilipa ya kuninenepesha. Unaona niko na kitambi na kushinda sahi. He paid me well. Now, but he never paid me actually right there.
Ili take time. Also pia ina need some patience.
So that means when you're doing the project mliambiwa hii kitu tufanye tu grow, we grow together.
No, when he came to the studio hakuniacha hivyo. Sitadanganya, day one akikam studio ya season 1 aliniachia 10K. Niambia shika hii. Mimi sasa unajua mimi nilitulia ka 10K kameingia na nilikuwa mbaya hapo, si unaona hiyo imeni boost mahali siku mbili siku tatu na get. So mimi sikujua later on I'm supposed to have a sit down with him and the team to agree. Kumbe hata budget inatokanga. Na nilikuja kujua budget imetoka wakati Kamam ilifanyika, because ile ili hit na akaniambia tuna plan. Season 2 ikakuja, bado sikulipwa. Remember season 1 sijalipwa, season 2 sijalipwa. Season 3 na planiwa, but between season 3 hapa tukafanya show ingine inaitwa Kamam.
Kama mia.
Kamam nikafanya soundtrack, akam studio tukamaliza nini nini. Then ndiye akaniita kwa ofisi. So it's so funny that he paid me Kamam before he paid me for Anastoto season 1 and season 2. So unaona hiyo type of patience pia ina need mtu mwenye ana understand ni nini nataka.
That is the point where an artist comes to you na kwambia, bro, mimi ni msanii. Nirekodie album, ngoma moja ita hit. Iki hit, I'll pay you.
What are you doing for your song to be a hit? Because hapa nje kuna wasanii wanaimba. Oh, umesikia clones wewe? Hapa nje kuna wasanii wanaimba.
Yeah.
Umesikia Masiwoka? But the question is, how sure are you hii ngoma inaenda kuwa hit? You can never compare a movie series with a song.
But it's not a sure bet that's going to make it.
Exactly. Another thing pia, marketing strategy yako. You need staminas. Una need connection na ma DJ wenye makatel kama kina VDJ Jones wako kwa ground. Ni aje? Nimetoa doba fulani hapa, nataka unisambazie huko PPP na mahali popote unajua unaweza do. Na VDJ Jones hatachukua ngoma hivyo. Lazima umkanje. So msanii kama atakuja kwako for free, do you want to tell me the same same strategy amekam nayo kwako ndio ataenda nayo kwa VDJ Jones? And do you want to tell me you only need VDJ Jones for your song to be a hit?
No.
No, you need the entire industry. So definitely, either you need a record label or you need finance, and definitely finance maybe ukuwe mtu wa forex ama wash.
Haya, talking about there's a question niliuliza, nimeuliza before. Producers mnataka kuwa waimbi. Mnataka kuwa wasanii. Na producers wanapenda kukomelia. Umeunda beat pale. Ukasikia hii beat ni moto, lakini hii beat bado pea msanii fulani. Ah, mimi ndo naimba wa kwanza. Wewe umeanza kuingia into music.
Mimi sikuwa, well, me I sing for fun. Mi najibamba, like mi najibamba. I don't sing for eti nishindane na mtu kama maybe Kapela msanii ama Tipsy G ama sijui akina nani, because funny enough all these people, they'll call me for them to have a song. Tipsy atakuwa, "Hey, Terence, ni aje, niko na idea fulani hapa, naweza pull up tuone vile tutaido." Unaona? So imagine amenipea hiyo idea then nimeua track, alafu amekuja amepata nimeweka verse. I sing for fun. Hii ni kitu nataka kuambia wasanii. Manze mimi najibamba. Hamtainipata kwa song kama sio kujibamba. In fact hata ukisikia ngoma wana complain niliweka verse bila au kujua. Part yenye ilifanya niweke verse ni there's a part inasema oh yeah, sijui nini mnasemaje. Hapo mwenye aliimba kuimba poa. So mimi nikajiambia wacha nitoe. Na ni Close aliimba hiyo part, acha nimwanike. Hakuimba fiti kulingana na vile ilikuwa inafaa kuwa. So mimi nikaitoa nikaeka yangu. Na kuweka yangu nikajiambia na nikuulize. Sasa nikiongeza, no, I know I can sing.
Kumbe you can sing.
Nikiongeza bar zingine mbili in front of this oya, itakuwa shida kweli?
Kuna ubaya?
Mimi saa 8 usiku na nilikuwa nimelala. Saa 8 usiku nikaamka, nikaingia studio, mistari zikakuja, nikawekelea, nikamaster ngoma, nikarushia kila mtu. Kila mtu ako like, yani Terence unangoja tutoke ndio uwe ngoma, huh?
Wakashtuka.
Uweke verse uoshe kila mtu. But they were happy juu hawakunifukuza. I don't know hawakunifukuza juu ni mimi nimeproduce ama
Ni juu unaweza kuamilia ngoma. If they were given a chance, wangekung'oa.
or they liked what I did. Unaona? But so mimi I don't sing. Mimi si msanii wa kuimba. Mimi ni msanii wa kujibamba. Mimi ni producer, that is my profession. That's why I produce every other thing.
So any artist who wants to have you on the song, ajue wewe uko serious. Wewe unajibamba tu.
Yes, mi najibamba. I'm coming to have fun. Na nitawaosha bado hata kwa hiyo kujibamba.
Let me ask you, why do you think Arbantone haija last for long?
Arbantone. Arbantone ndiye kina Tipsy G. Oh, Gengeton ile ingine.
Hey, hey, hey. Get Gengetone out of here.
Oh, ni pole.
Hey, hey, that was a wave.
Gengeton ni zile zenu, zile wasanii wenye walikuwa wanakuja studio kama okay.
Big wave.
So First of all, is it dead?
It's not even there.
Oh, it's not there. It's because
Because I think for Gengetone we were there at least for 3 years. Now for that period at least tulikuwa hakuna Nigeria, hakuna Nigeria, hakuna anachezwa.
na mlimake do, si ndio?
Watoto waliunda do.
Very true.
Mimi nimesign commercials na Boondocks Gang.
Okay.
Mimi nimepati kuna commercial nilipeka na Chris Kaiga. Good commercials.
By the way, speaking of Chris Kaiga,
Unaona? Those are big commercials, watu wanalipa pesa mingi. So pesa watu walimake ni vile tu maybe pesa inapata off guard. Unaona?
Yeah, kama hujui vile utaispend.
Eh, exactly.
Something else actually you need to train them. Financial management, kushtuliwa na do and everything else. Yeah. So for me naweza jibu hiyo swali aje. The reason as to why Arbantone haija, because wali come up na mindset moja. Ninaomba tu director nipatie time nimalize hii. Wali come up na mindset moja and it was very wrong. First of all, naming that entire genre as Arbantone. I think mindset ya kila mtu ilikuwa ni Arbantone is whereby unachukua ngoma ya kitambo, unaona, beat ya kitambo, unakuja unaongeza vitu mbili tatu, alafu una rap ndani ama unafanya mambo yako ndani, inakuwa Arbantone. So lazima uchukue kitu ya kitambo, kitu ya mtu mwenye alikuwa kitambo, not knowing hiyo kitu ilishaisha.
Kitu ya mtu fulani.
Ni kama bas, a good example ni kama asubuhi vile kitambo ulikuwa shule, ukienda shule mdogo, unachukua zile viatu zako za black unaosha, alafu unapaka mafuta. Unaona, unatoka unaenda shule. I had done that once and then nimefika shule mtaani nauliza, na mbona unapaka viatu mafuta? Hiyo swali ni disturb. Amejua aje? Kumbe aliona vile vumbi na nini na nini. So it is the same thing.
Yeah.
Hii ni kitu ya kitambo. Why do you want to polish something that already existed? And ni kama kuchukua gari imezeeka alafu unaitengenezea, maybe unaireplace slim engine, unapiga nayo 3 1 week ama 2 weeks alafu inaanguka because body ya ngoma body ya gari imeisha, everything imeisha. Arbantone wangekuja tu na mind ya we are trying to do an existing sound, but this is not our genre. We're just trying to prove to the listeners ama to the entire industry that I can be an artist. Because bro, sio kila siku utafanya TikTok na beat ya kitambo. Kuja upige hiyo TikTok yako na sound yenye Terence amekufinyia sahi, new beat, afropop mpya, piga hizo mistari hapo ndani, itadwell. Lakini the fact that unachukua vitu zilishaisha unakuja tena kuzipolish, definitely hizi doom. Another thing pia ni character. Unapata fame kidogo, kila mtu ni takataka. Unapata fame kidogo tu, shilingi mbili tatu, umepanda ndege mara ya kwanza, ya pili, unaona ni kama akina Terence, kina Jones hawajafanya hiyo kazi. Bro, si tumepanda ndege na tumechoka. Another thing ni unakuja sasa juu uko na hit, unataka Terence akuabudu. Na ujue Terence ni producer amekaa kwa game 10 good fucking years. Sorry for cursing. 10 good years nimekaa kwa industry. Wewe umekuja jana na gengetone yako, arbantone yako moja, sorry, arbantone yako moja. Unaona? And then you expect me to bow for you. How? Yo. Siwezi, mimi nitakufunza. You need to learn from me because I've been here before you.
Yeah.
Una understand? Character pia ina matter a lot because ndio make sure Terence anataka kukuinamia, inamaanisha unataka Terence akuone kama God. One day Trio Mio amekam studio na aliletwa na a very close director friend of mine. Akaeka verse, akamaliza, and then unajua ni first time kuwork na yeye, na ukimwangalia kale ni kamtoi fulani tu hivi, ukimwangalia hata na mimi na hii mwili yangu, u expect mtu akuinulie sauti. So bado natafuta auto tune, nataka niweke kwa sauti yake ni balance nini na nini, and then nikafanya mistake, nikafinya play kusikia. Nilisikia tu mtu pale nyuma na ile sauti, yo, unafanya nini? Unafanyia nini sauti yangu hiyo? I'm like, just because you feel like when star doesn't mean unafaa kukalia kila mtu. So what I did, nilipost music, nikatweak, nikamaliza na nikaplay na nikamuobserve. Nikaona oh, so wakati session inaisha ndiye ananiambia, bro, si naweza pata namba, so at least naona hata huko Utawala nitakuwa na kutembelea tembelea. So hizo mavitu sisi maproducer watu na observe, na hizo ndio vitu zinafanyanga pia msanii aendi mbali. Relationship yako na maproducer wote umework nao huwa ina matter sana. Na unajua tunajuana, sawa? Tunajuana maproducer. Hey, Terence, nimekuona na clones hapo bana. Hajaanza kukusumbua?
Huyo huwa alipi.
Huyo alipangi. Alafu correction mtapiga mara tao. In fact hata anaweza jichezea keyboard, wewe ufanye tu mastering. We do talk.
So unaona ukishaniletea character negative kama hiyo kwa studio yangu, and then niko like, yo, I'm uncomfortable with it, somebody else akuja nipe such thing, mimi nitamfungukia. So imagine sisi ni watu wawili, how many people knows about your negative character? How many producer knows about your negative character in the studio? That also applies to the Arbantone artist. Nidhamu. Wacheni kujiona nyinyi mastar. In fact sisi ndio tunawajenga. Kama hakuna producer hakuna Arbantone, ama utajiproducia.
Talking about producer, Modify alitokea akasema we are Arbantone. I'm among the first people who walitokea on camera was Motif. At that day, me hiyo day school alipost hiyo clip niliona tu nikanyamaza. But he was among the first people kufanya. Do you feel hajakuwa creative enough ama ni kwa too lazy?
Ni kudandia anything that is going on. Jones, let me tell you something. One thing that people don't know out here. Kuna ma producer udandianga hits. Nikikwambia leo ngoma yenye ilitoa Magix Enga sio aliproduce,
Yeah.
utaamini?
People won't believe it by the way.
If I tell you today ngoma yenye ilitoa nani anaitwa nani huyo Magix Enga sio aliproduce, will you believe me? Yeye alicheza chords, Arobo akapita hapa akasikia chords, akalay voices, akamaliza.
Ngumu.
After kumaliza, Viki kawaida akakalia ngoma na akafanya, akaongeza vitu zake kwa digidigi na akamaster ngoma na ikatoka kama ni mawe, and thank God aliekewa tag peke yake. Imagine Vicky aliweka tag ya Magix Enga, Magix Enga on the beat, na kuweka yake na hata kuweka studio yake.
Yeah.
Hivyo. So the same thing with these guys trying to do. Terence amekam ama Clones amekam up na a new style ya kuimba bongo, ana mix bongo na Kikongo na Kichinese, inakuwa unique, ina trend. Sawa? Anamuita, anamwambia ni aje, come kaa hapa. Hiyo idea ni mbaya sana. Nataka tufanye kama hiyo ngapi? 4. Na grace ya God inakuwa na wanafanya the same thing, four of them inakuwa hit. And then unakuja kusema mimi ndio.
Yeah.
Bro, wewe ni nani? Wewe ni who are you? No, you have not implemented anything. You've not brought anything into life. It is the artist uliona amecome up na idea. Wewe kama producer ukaona juu uko na kajina fulani ulipewa na OG, unaweza dandia hiyo na uisukume zaidi. Don't own something that you can't do from scratch. And then Arbantone of all, bro, Arbantone. Come on.
So what is Arbantone?
We can do better than that. Arbantone. Kuja unichezee Afro na ufanye mastering imenyamaza kimya kama ya Terence on the track and then tubishane. Arbantone. Ai.
What do you think about Mavo on the beat?
Mavo ni mnoma, mastering ni mbaya. Hapo naye nampea. Alafu ngoma za klabu ni mnoma. Hapo nampea sana. Just that we're not that close, but yeah, naweza mpea. Because pia unajua he's among the Gengetone producers. That means he was unique in his own way. Alikuwa analeta a new sound hujaisikia. Unaona?
Who is the top producer in Kenya right now?
Terence on the track, alafu hao wengine watu wana follow.
Mmesikia?
Terence on the track, then the rest follow.
The rest follow. Nimeona uko na some new projects.
Yep.
Inaitwaje?
Inaitwa Leo Leo.
Kwanza kabla tuendelee, nataka uniambie hiyo part yenye Clones aliimba vibaya. Unataka uimbe hiyo part.
Ati oya, nyie mbogi mnasemaje? Mnajibu, unajibu. Wewe walikuwa wanajibu aje? Tuko fresh, tuko zabe, sawa. Oya, VDJ Jones unasemaje?
Oh yes.
Tuko fresh, tuko zabe.
Tuko zabe.
Oya, DJ Jones unasemaje?
Oh yes. Tuko fresh, tuko zabe.
Tuko fresh, tuko zabe. Sasa waliimba vibaya, mimi nikaiweka hivyo vile nimeweka sahi.
Oh, kwa aliimba worse than that. Kotari hiyo ni mbaya.
Unasema tena vibaya.
Ala ni mbaya.
Sikia DJ.
I can imagine. Ah, yeah.
Hiyo ndio part Clones alimba.
Oh.
Yeah, so project inaitwa Leo Leo. This is how that project came up. Beat ilikuwa yangu.
Kawaida.
Tuanzie hapo.
Hiyo beat ulikuwa unaundia Clones ukaisikia ni moto.
Nikarusha Clones, nikarusha Culture Productions. Unajua ule comedian fulani, ule mkisi fulani anakanga falafala pale TikTok.
Unasema tu hiyo Mkisii ndio tag yake.
Bas huyo mkisi fulani kafalafala pale TikTok na beshte yake, tukaweka kapela, tukaweka some verse 1 imepigwa na very genius artist.
Huyo. Eh.
Ule pia by the way anaweza sumbua sana. Anaenda kusumbua sana akikuwa too serious.
Mtu nani?
Anaitwa Berry Official.
Ni katoto bado kako 20, but anapiga bass ingine hapo ile hata ukijana wa bass mwingine huyo haoni.
Jana base mwingine nani?
Huyo mwingine si nyinyi mnajua wasanii wa bass hapa nje.
Sawa.
Hawaoni. So that's how we came up with the project. Video tukashutiwa na baddest director kutoka mali anatoka, akaua.
Mtu nani?
Anto Kena, director Kena.
Natakana. Big up kwake. Acha tumpe credit pia.
Si ndio? Director Kena ulinyorosha kidogo unioshe, lakini mimi ndo niliweka autotune kwa sauti zao wase. So bila master yangu ungeua zaidi. Yeah man, so that's it.
Yeah, so any projects zimebaki?
Projects ni mob. I'm working with Awiko ana drop moja leo ni 15th, I think 17th anaangusha ngoma. By the time na watch kitu itakuwa ishatoka, so you can rush them on. Ana drop EP. I have produced and I've also co-produced EP yake. Na ni EP ya wasanii kutoka different, unaona ni mpaka Kijaluo, so ameenda kwa Luya akachagua Mluya, kwa Kamba, nini nini.
Well, on the tukimalizia juu ya time.
Yes.
Why do you think Awiko alipanda na kadrop once?
Nidhamu hiyo simwekangi, namwambianga ukweli, nidhamu, sitakusalamia, sijasema ndio nikubambe, but hiyo nimemkausha, director usikate hiyo part.
Shake my hand. Yeah.
Siwezi msalimia.
Umekuwa star on camera.
Hapana, sijasema ndio nikubambe.
Hey.
Mimi nasemanga vitu vile ziko. Jones, hata unajua we have worked with you. Me, I always say things the way they are. But right now he's working on it and kuna changes.
From mimi Jones to you the producer wake na mafans wake, ambia kijana kuwe na adabu.
Ako nayo, ako nayo.
Hiyo tu, hiyo namba ya message on live TV, akuwe na adabu.
Ako nayo.
Awiko na adabu.
The reason as to why I'm saying ni nidhamu ni it's because nilisikia tu wasanii wakicomplain about 1 2 3 things.
Sawa.
So I wanted to know what is really happening. But when we started working with him, sikuwahi ona hiyo lack of respect until later. Until later. So but vile niliona nilimkalisha na nikamwambia na akasema ba ing'eni ka gimoro otimore to wabet piny wawuoyo to watieko wechego. Ka wasetieko wechego to wadhi mbele gi tich. Koro sani pod watiyo kode.
Sawa. Winjo. Kwa wale wanakuona for the first and the last time on TV.
Bro.
Wala wanakuona for the last time on TV.
Bro, mimi ni MTV nachezwa daily. Sio Triple P peke yake.
Wanakupata kama nani? Wanakupata kama nani?
Terence on the track in every place you think you can type my name, it will pop out everywhere. YouTube, Instagram, TikTok, Amazon. Manze, mana mnifollow hata pale Boomplay. Please, I want to make that money kama VDJ Jones.
Hapo umekuwa humble.
Manze, please. Mnifollow. I want to have money like Baddest Direct.
Ukiingia pale kwa mtandao na search the only fat producer, you will find me.
Wewe umeona Mavo wewe?
Wacha mambo, kuna producer anaitwa kuna producer fulani anapenda Masubaru. Unamjua?
Aitwa on the beat.
Bas, huyo. Wewe na yeye West.
Mi sijataja Sean lakini mimi sijataja Sean lakini Jones mbona unaonea Sean?
Wewe na yeye West 44.
Sean, best yangu amekutaja.
But big up, big up Sean.
Mwambie unakula vizuri. Ni nini wivu naye pia amejaa.
Mnakula pesa za wasanii sana huku nje bana.
Ni Mungu, ni God.
But thanks for coming, by the way. I appreciate.
I'm happy. Na usiwaambie ni mara ya kwanza na ya mwisho.
Na najua bila wewe kwa hii show haiwezi enda mbali.
I know. Now that's the word. Bila Lu producer in the game. Hii show inaitwa Kenyan Drive Show.
Acha nikupe baraka.
Kapkubulus.
Enda.
Nimechukua nyota yake. Mkiona naisha.
Ni Terence.